Nabii pekee ambaye Mungu anamuinua sasa hivi, sio kwa ajili ya kujidai, sio kwa ajili ya mambo ya kimwili, ni kwa ajili ya mambo ya kiroho. Niko hapa. Ndio maana wale wote ambao wanahitaji mambo ya kinabii, wale ambao wanahitaji uponyaji, kila kitu Mungu amenipa kuponya kila kitu. Mungu amenipa kutoa ushauri wa mambo mazuri ambao mtu unataka kufanya lolote, hata kama ni biashara, hata kama ni nini, naweza nikakushauri. Hata kama unaenda vita fulani na kuambia ukienda itafanikiwa au haitafanikiwa. Nabii niko hapa, usije ukahangaika bure. Wako wazee wetu, lakini kuanzia sasa hivi wamepumzishwa. Mungu ameamua kuwapumzisha, wamefanya kwa sehemu yao. Kwa mfano, wako wazee wetu tu wengi ambao Mungu amewatumia, wamebaki tu sasa ni kutoa ushauri. Kwa mfano, Mheshimiwa Askofu Kakobe amebaki tu ni ushauri sasa anatoa, lakini Mungu ameshatumika kwa nafasi miaka zaidi ya 40 na ngapi sasa imetumika tayari. Kwa mfano, kuna Mheshimiwa Nabii Mkuu Jodevi hayupo tena, yani yeye sasa ni mtu wa mambo ya starehe, abaki tu ale bata basi. Lakini habari ya kusema utaenda kwenye mambo ya kiroho na nini na nini, ule amebaki kushauri tu, lakini sasa hivi huyu hayupo tena kwenye hiyo nafasi ya kusema yeye atatoa huduma za kiroho, yani kwa nguvu ile. Yuko zaidi ya miaka 40, na Mungu akishamtumia mtu zaidi ya miaka 40 lazima anashuka, anatulia. Sio anashuka kwa sababu ya ubaya, hapana. Anashuka, yani hayupo tena kwenye nafasi ya kutoa mwongozo, kuleta mwamko. Yani yeye tayari alishatoa kwa namna alivyotoa, kama Mungu alivyokuwa anamtumia kwa wakati wake, ndio hivyo tena. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nabii ambaye yupo kwa zamu ya taifa na sio kwa ajili ya majidai yeyote, kuleta neno la Bwana anasemaje kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya, nina maneno kwa ajili ya dini zote, kwa ajili ya watu wote. Mungu amenipa, amenijaza. Amenijaza karaba ya ndoro rusakatia. Na sisemi sio kwa chuki, useme labda niwachukia. Mimi sina chuki na mtu yoyote. Nawapenda tena, nimejifunza mengi tu kwao. Lakini zamu yao imefika. Na Watanzania nao hawajui. Wao wanang'ang'ana tu, sijui nini, lakini hamna tena. Hamna tena hiyo. Kwa mfano, Pastor Ng'ang'a wa Kenya yupo tu, ni mzee ambaye yupo, lakini hana neno lolote zaidi sana kwa Kenya. Hana.